Ebana, mambo vipi mwanamichezo? Joto la dabi ya Kariakoo linazidi kupanda, lakini siku nazo zinazidi kuyoyoma, masaa yanazidi kupeperuka na hatimaye dabi ya Kariakoo inakaribia. Sasa mchambuzi wa soka anasema Simba Sports Club shida yao sio ushambuliaji, hata safu ya ulinzi na makosa mengi. Kama kuna kitu kimekuwa wazi sana msimu huu ni performance ya Simba, hasa makosa safu ya ulinzi. Kuna nidhamu haba kwenye safu hiyo, hasa kwenye mechi za hivi karibuni. Mwanzoni mwa msimu ilionekana shida ni kiungo pekee, ila kwa siku za hivi karibuni mabeki wao wanafanya makosa mengi zaidi. Mie siye muumini wa mpira wa namba, lakini hapa naomba niwape baadhi ya kumbukumbu za safu ya ulinzi kwa maana ya mabeki wanne. Mechi mbili dhidi ya Al Ahly, mabeki wa Simba walifanya makosa 13 ambayo ni ya kupoteza mpira kwenye eneo lao kabla ya kuvuka mstari wa kati, na makosa 8 yalifanyika walau mita zisizozidi 30 kutoka golini. Katika hayo makosa 13, jumla ya makosa 7 yalitokea kwenye wakati ambao hawajafanyiwa pressing kubwa, hawakuwa wamekabwa kivile. Mechi dhidi ya Mashujaa FC, mabeki wa Simba walipoteza mipira mara 3 bila kufanyiwa pressing yoyote ya nguvu, na kiujumla Simba walifanya makosa 6 nyuma ya mstari wa katikati ya kiwanja. Mechi dhidi ya Ihefu, safu ya ulinzi ilifanya makosa 5 na 3 yalikuwa ni ya kupoteza mipira kwenye eneo la kati ya mita yadi 18 mpaka 30 kutoka golini kwao. Simba ina shida kwenye safu ya ushambuliaji, lakini safu ya ulinzi imekuwa na makosa mengi binafsi ambayo anatengeneza zaidi. Kipa atakuwa ameamkaje, ambaye anategemea kipa amka vipi ili aweze kufanya save. Nafikiri moja ya kazi ya Benchika anapambana mazoezini, ikiwa sasa yupo Unguja visiwani Zanzibar, ambapo amepeleka timu kwa ajili ya maandalizi ya dabi ya Kariakoo, ni pamoja na safu yake ya ulinzi ambayo mapungufu yamekuwa mengi na anafichwa kwenye kivuli cha mastrika wanaokosa magoli ya wazi. Ataipata tiba kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo? Ndilo swali la kujiuliza. Kama mabeki wa Simba wangekuwa wanafanya kazi yao vyema, kwa maana wanazuia bila kuruhusu bao, basi hata haya makosa ambayo tunayasikia washambuliaji wa Simba wakilaumiwa licha kuwa wanapata nafasi na wanapoteza, huenda tusingeyasikia. Just imagine, rudi nyuma kwenye mechi dhidi ya Ihefu ambapo walitoa sare ya bao 1-1. Kama mabeki wasingekuwa wepesi kufungika bao ambalo walipata Ihefu, Simba akaja akapata ule mkwaju wa penalty, it means kwamba Simba wangeweza kuondoka na ushindi wa bao 1-0. Lakini kwa sababu safu ya ulinzi inavuja, inavujisha, ndio maana hata kazi inayofanywa na mastreka sometime muda mwingine inaonekana kuwa haina maana. Angalia tena kwenye mchezo dhidi ya Mashujaa, sare ya 1-1. Kama wasingekuwa wepesi akina Chefondo Malone kwenye goli ambalo alilifunga lile Antilusajo kwenye mchezo ule, basi Simba angeweza kuibuka na ushindi. Lakini hayo yote, safu ya ulinzi ya Simba inajificha kwenye makosa ambayo yamekuwa yakifanywa na mabeki wa Simba Sports Club, kwa maana mabeki wanajificha kwenye safu ya ushambuliaji ambayo imekuwa sio na makali kivile, lakini safu ya ulinzi imekuwa na makosa mengi ambayo yanaigharimu Simba hata kuliko kazi ya washambuliaji. Kwenye football iko hivi, beki hurutakiwa, kama timu haifungi basi wewe hutakiwi kuruhusu bao lolote, kwa maana wewe ukiondoka na clean sheet timu itapata advantage ya kupata clean sheet kwenye safu ya ulinzi, lakini pia watakuwa na advantage baada ya kuweza kupata matokeo. Imagine unaanza game dakika za mapema unaruhusu bao, unategemea unaipa nguvu timu pinzani la kazi kubwa washambuliaji ambao sasa wanakwenda kukutana na kipingamizi kikubwa, lakini ukiweza kumaintain kutokuruhusu bao basi unakuwa mchezo ni 50 kwa 50. Na kwa hiyo Simba Sports Club wanapaswa kuliangalia hili, licha kuwa nyota wao Inonga anatajwa kuondoka kwenda Farabati, huenda ikawa nao ni tatizo ambalo linamfanya asicheze kwenye kiwango kile ambacho wengi wanatarajia.